Sisi Waislamu na asiyekuwa Muislamu ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuja kupatiwa wasia na Jibril alayhi salatu wassalam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhania labda huenda ikawa ni miongoni mwa watu ambao kwamba watakuja kurithi. Nao ni kina nani? Jambo hili ni jambo gani? Aljar, jirani. Ikhwatul iman, maudhu haya ni muhimu sana. Tunazungumza takwa, tunazungumza kuhusu mambo na ibadati, tunazungumza kuhusu mambo na sadakati, tunazungumza na mambo mengi na mengi, lakini kuna jambo ambalo kwamba lafaa kama Uislamu lau litakuwa ni lenye kushikamana vizuri, mkalishikilia jambo kama hili, basi kutakuwa hakuna kasoro zozote wala kutakuwa hakuna upungufu wowote, kwa sababu tumekwenda kuwa katika hali moja, tumekwenda kuwa kitu kimoja, kutokamana na nidhamu ambayo kwamba tutakuwa tunaenda nao katika dini. Jirani ni mmoja ambaye kwamba ametajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa aya 36, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al jambi wa sahibi bil jambi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga kwa nidhamu yake mpaka kujulikana kwamba jirani kumbe ana haki, jirani ana fadhila, jirani ana ihsani kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha katika hii ayat Suratul Nisa. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza na neno ibada, wa'budu Allah, tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, wala tusimshirikishe na jambo lolote au na kitu chochote. Kisha wabil walidaini ihsana. Katika juma iliyotangulia tulikuja tukafafanua, tukaja tukashambua mambo na kuwafanyia wema wazazi wawili, ama kuwatendea wema wazazi wawili. Umuhimu wa mzazi wako ni upi? Wema katika mzazi wako ni upi? Wema kwa mzazi wako. Tukaja tukashambua yote. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka nidhamu hii. Kwanza ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha na jambo lolote au na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili kuwatendea wema ni wajibu, si khiari, ni lazima. Wa bidhil qurba, Na yule mtu wa karibu wako, wabidhil qurba, na yule mtu wa karibu wako, bimaana akitoka mzazi anakuja katika familia yako ya karibu, ima ya mke wako, ima ya upande wako, yote ni wabidhil qurba, na yule wa karibu wako. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ishi utakapoishi katika dunia hii, lakini usijaribu kupiga vita familia yako ama kizazi chako. Bimaana familia yako ama kizazi chako ama jamaa zako wa karibu, haifai, ni makosa makubwa sana. Kisha waliyatama, na mayatima ambao leo wanadhalilishwa, leo wanaonyeshwa unyonge, leo wanakuwa ni vitega uchumi kwa wengine. Mayatima kama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wafanyiwe ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pia katika mstari wa mbele, amewataja ndani ya Qur'ani, wasinyanyaswe, wasidhulumiwe, wasifanywe hivi na hivi na vile, bali wachukuliwe kwa njia mzuri, walelewe kwa njia mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafil yatim kahataini, mimi na yule mwenye kumlea yatima, kumshikililia yatima, kahataini, akaashiria vidole vyake viwili. Siku ya Kiyama mtu kama huyu atakwenda kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaomba dua kwamba Mwenyezi Mungu nifufue na Mtume? Usiombe dua Mwenyezi Mungu nifufue na Mtume. Chukua yatima umlee vizuri, utakuwa karibu na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio umeshavunja rekodi kabisa. Wewe ukaomba dua, ukaja kuomba dua, lakini dua kama ile makasoro kasoro zako ya madhambi madhambi fulani, makosa fulani, isijibiwe dua kama ile. Lakini binisbati yatima, kwa huyu yatima umekwenda wewe ukachukua yatima kama yule ukamweka nyumbani ukamlea vizuri bila kumnyanyasa, bila kumsunduga, basi inakuwa ni sababu moja wewe lau ukafa leo, wewe ni moja kwa moja utakwenda kufufuliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bega kwa bega, utakuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal masakin, leo maskini wanakuwa ni wenye kunyanyaswa, kudharauliwa, kuonewa, unyonge mwingi, idhlali nyingi. Haya yote inapelekea vipi? Inamaanisha kwamba wewe unaidharau ayati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani umekwenda kuipuza kwa mfumo kama huu, kwa maelezo kama haya, kwa mwongozo kama huu, umekwenda kuipuza Qur'ani kama ile kwa sababu ya kumdharau yatima au kumdharau maskini. Kwa hiyo maskini pia ana haki yake, ana haki yake kama vile wengine. Kisha ndio wakaja aljar, jirani, awe Muislamu awe si Muislamu, lakini watakiwa umtende wema jirani kama yule, umfanyie wema jirani kama yule. Na jirani sio yule ambaye kwamba yuko karibu yako tu, jirani yoyote ni jirani. Nyumba 40, nyumba 40 kuliani kwako, kushotoni kwako, mbele yako, nyuma yako, hao wote ni majirani.
Unatakiwa uishi nao kwa wema, kwa uzuri kabisa, bila ya pingamizi yoyote, bila ya ubaguzi yoyote. Usiangalie ubaguzi wa rangi, ukabila, sijui kina nani, huyu si mwenzangu, huyu ni mwenzangu, acha ni mwangalie vizuri. Au huyu si kabila yangu, huyu ni kabila yangu, acha nimwangalie vizuri. Huyu mweusi kama nini huyu, acha achana naye, acha nimwangalie huyu mweupe. Huyu ni tajiri, acha nimwangalie huyu tajiri, atanisaidia. Huyu ni maskini, achana na yeye. Hii haikusemekana kwamba uangalie jirani kupitia mipangilio kama hiyo. Kwa namna yoyote ile, tizame jirani kwa njia mzuri, fanye ihsan. Aljazau lihsan illa lihsan, wala usimuoneshe maudhi yoyote. Ndani kuna mgonjwa, wewe ndio mwanzo umekwenda kufungua ngoma, wapiga ngoma mpaka yule jirani anakuwa na badili yale maradhi ya kupona inazidi maradhi. Mtoto mdogo, mtoto mchanga maskini kama ilala, hey, jirani ana mtoto mchanga, hutaki kujua, unafungua ngoma tu wewe, redio yako tena kwa inadi, unapandika sauti ya juu kusudi audhike tu, aanze kutoa mdomo, mwanze kuanza kutoleana maneno na kutukanana na kupigana, na wengine walioko pale karibu wanashangilia, wanapiga makofi, wanapiga nduru, kwa sababu kuna picha fulani inaendelea hapo, kuna sinema fulani inaendelea hapo. Ni makosa ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaishi katika maisha ambayo kwamba ya kuwekeana husuma tu. Jirani huyu hamjali huyu, huyu hamjali yule, huyu hamjali huyu, mpaka inafikia wakati watu wanafikia kukatiana manguo katika kamba. Kukatiana nini? Manguo. Inafikia wakati kila mtu amekuwa nyumbani ni kama yule mtu ambaye kwamba akiingia paka tu panya, kila mmoja anakwenda kwenye kipembe chake anajificha. Ndio iliyofikia maisha yetu ya leo. Jirani fulani akiingia kimya, kwa sababu yeye ni mkali kama simba. Akisha kutoka watu watoke pale kwenye baraza sasa, waanze kumsema vibaya, waanze kumsengenya na kumkejeli. Hii ni makosa makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na majirani vizuri, akawafundisha na masahaba radhiallahu anhum arda waishi na majirani kwa njia nzuri. Leo imekuwa tunaishi kama hayawani, tunaishi kama jamaa malan wa adada, tuishi maisha ambayo kwamba si ya kibinadamu kabisa. Kila mmoja rabi rabi nafsi. Ile yauma yafiru almar'u min akhihi imeanza kudhihiri katika ulimwengu, hata kiyama bado. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, imedhihiri. Kiyama bado hakijasimama. Ikhwatul iman, ni mwelekeo gani ambao kwamba sisi tunaishi katika maisha haya? Ni maisha gani ambayo kwamba tunaishi katika dunia hii? Watu wanatakiwa waishi kwa njia nzuri, kwa ustaarabu, kwa kuhurumiana na kuoneana huruma na kusikitikiana. Leo sikitiko hakuna, leo huruma hakuna. Leo imekuwa watu wanaishi katika ulimwengu huu bila kujali mwenzake kapungukiwa labda na chumvi tu, anakuja anambishia hodi, nisaidie tafadhali na chumvi. Kwani nafikiri nanunua chumvi kwa ajili yako mimi? Kwenda huko. Jirani anatolewa maneno kiasi. Hata Wananyimana siku hizi na vitu vitatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia vitu hivi havikatazwi. Sikiliza, moto, usimkataze mwenzako moto. Amekuja kukuomba mshale wa kiribiti, mpatie. Una viribiti zaidi ya 10 hapo ndani, lakini atakuja kuombe mshale wa kiribiti, umwambie sina. Wamnyima mwenzako moto, utakwenda kukuchoma mwenyewe. Maji hayanyimwi mtu. Mwenzako amekuja, nisaidie na maji tafadhali, nahisi kiu au nataka kupika kuwapika watoto chakula kidogo. Usimnyime mwenzako maji. Vitu vitatu havinyimwi mtu, ikiwa ni moto, maji. Jirani amekuja ametaka maji, mpe. Utakapo kumnyima maji yule jirani, inshallah taala Mwenyezi Mungu atajalia wewe katika kifo chako utakufa hali ya kuwa uko na kiu. Lau utapewa birika zima la maji unywe, kiu yako haitaisha kwa sababu ulimnyima mwenzako maji. Walushbu, na nyasi. Leo tusichukulie kinyume yake, kasema nyasi, mwenzako amekuja amekomba mgokaa, wampa tu nyasi hizo. Nagusia kidogo, toke kwenye topic kiasi. Maji ama nyasi ni kitu ambacho kwamba ni kile ambacho kwamba kinaliwa na hayawani, sio wewe, sio wewe binadamu, kinaliwa na hayawani. Amekuja mtu na mfugo wake, ama ako na mfugo nyumbani, ameona kuna nyasi hapa zimemea, nimekuja kukuomba nyasi kama hizi, nisaidie nikalishe mfugo wangu pale nyumbani. Mwambie, ah, wewe bwana, achana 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 achana, acha acha, kwenda huko. Tena kwa ujeuri na kiburi na dharau, unamnyima mwenzako vitu kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kwamba vitu hivi havifai kunyimwa mtu. Moto, maji na nyasi havinyimwi mtu vitu kama hivi. Leo watu wanakwenda kunyimana maji. Leta shilingi 20 bwana, nilinunua shilingi 10 lakini leta 20 kwa wewe, nikupee mtungi mmoja huo. Maji hayanyimwi mtu, ikhwatul iman. Itakufanya wewe ufe na kiu siku akata roho yako. La utapewa birika zima la maji, bado kiu yako itakuwa iko pale pale. Maji hayanyimwi mtu, ikhwatul iman. Majirani tuishi vizuri, sio wewe ni jirani umejenga jumba la ghorofa, uko juu, mwenzako yuko chini. Badala ya kuchukua yale maji machafu utafute namna ya kuyamwaga, unaona njia ya kumwaga ni kurusha bwana, nakwenda kumchafua mwenzako, unakwenda kumudhi mwenzako, jirani mwenzako, bila ya kukosa imani, bila ya haya, bila ya huruma, bila ya kusikitikiana. Ikhwatul iman. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia kwamba jirani ni kuishi pamoja na jirani mwenzake kwa wema, kwa ihsani na ikram. Anapokuwa na huzuni, wewe pia uwe na huzuni. Anapokuwa na furaha, mshirikiane katika nini? Furaha. Leo kutakuwa na maharusi mengi, kutakuwa na maharusi mengi, lakini kwa sikitiko tu, kwa sikitiko watu wataoneshana idhlal. Nimwalike nani? Yeye kama nani? Alinialika harusi yake, alinifanyia hivi yeye, alinichangia, alinifanyia vile na vile. Idhlal. Na watu kuoneshana ufakhri. Alipiga ngoma gani yeye? Msonjo. Hey. Atalijua hajui. Mimi nitampigia ngoma nyingine.